Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa na taarifa zetu pindi tunapeleka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi wiki kadhaa zilizopita, naweza kusema mwezi tayari umeshaweza kukamilika. Unafahamu kuhusiana na ugomvi wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ulivyoweza kutokea baada ya Haji Manara kuweza kudaiwa kwamba anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa vitendo vyake vya kuweza kukutana na viongozi wa Young African na kuweza kutoa mipango na siri za Wekundu wa Msimbazi na kuzipeleka upande wa mahasimu wao. Hapa nazungumzia Da Young African. Sasa unafahamu kuondoka kwa Haji Sunday Manara akukuwa kwa usalama na akukuwa kwa heri. Unafahamu kwamba Haji Manara aliweza kuitisha mpaka press ya waandishi wa habari na kuweza kufunguka mambo mengi sana, ikidaiwa kwamba Babra amekuwa ni chanzo cha yeye kuweza kumuondosha hapo kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi pamoja na kuweza kufukuza viongozi wengine takriban kama 9, akiwemo Haji Manara akiwa ni wa 10, sababu ikiwa kwamba ni wivu tu, anatamani kuweza kumuona Haji Manara anakuwa yuko chini kuliko klabu ya Simba, kwamba inadai kwamba na pia klabu ya Simba ilikuwa inadai kwamba Haji Manara anajifanya mkubwa kuliko Wekundu wa Msimbazi. Sababu zilikuwa ni nyingi, lakini sasa akaweza kutangazwa afisa habari mpya hapa nazungumzia bwana Ezekiel Kimwaga kuweza kushika nafasi yake ya kaimu afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa Ezekiel Kimwaga ameweza kubreki mitandao baada ya kuweza kutangaza kujiuzuru katika nafasi yake hiyo, huku sababu zikiweza kuhusishwa ni kutokana na kuweza kutokuwa na maelewano mazuri na CEO wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Barbara Gonzalez ambaye amekuwa akiweza kuwaletea changamoto wafanyakazi pale Wekundu wa Msimbazi. Uliweza kushuhudia kuhusiana na Senzo, ukaweza kushuhudia ugomvi wake na Manara, na sasa hivi unaambiwa kwamba hakuna maelewano yeye na Ezekiel Kimwaga. Sasa Babra ameweza kufunguka baada ya kuweza kusikia kashfa hizo ambazo ameweza kuzitoa bwana Ezekiel Kimwaga kuhusiana na yeye kwamba hawana maelewano na nini, na kwamba anafanya kazi pasipo kuweza kupewa mkataba. Unafahamu hicho kitu Haji Manara pia aliweza kukizungumzia kwamba anafanya kazi takriban kama miaka 6, lakini hakuwa na mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na akadai kwamba anahitaji kuweza kulipwa fidia zake kwa sababu kuna kama zile kiinua mgongo alikuwa hapati kama mfanyakazi. Sasa kauli ya CEO Babra ameweza kuitoa na mimi nikaweza kusogezea hapa hapa Winner Media uweze kusikia kile ambacho alichokisema CEO Babra. Amesema kwamba kwa muda aliyokuwepo ni kweli hatujaona cha ziada kutoka kwake. Yaani akimaanisha kwamba kwa muda waliokuwepo pale Wekundu wa Msimbazi hajaona cha ziada, yani hajaona kitu mbadala kwa huyu mtu, na kuendelea kusema kwamba tunahitaji mtu mahiri zaidi ya huyo. Akasema kwamba wanahitaji mtu mahiri, yani mtu mwenye vitu vingi kuliko huyo, na akasema kwamba huyo hatufai kwa sasa na ukubwa wa timu yao. Yani akisema kwamba sasa hivi klabu ya Wekundu wa Msimbazi iko kubwa, kwa hiyo haihitaji mtu kama huyo. Inaonekana kwamba Ezekiel Kimwaga ni kama amepoa hivi, na labda wanahitaji mtu mwenye mashamsham na nini, kama ilivyokuwa kwa Haji Manara ambaye aliweza kuondoka pale Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaona kama labda ule upole wake ndio sababu ambayo imeweza kumfanya kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi na kusema kwamba hawajaona chochote. Tunafahamu Haji Manara alikuwa akiweza, hata kama hakuna jambo, alikuwa akiweza kufufua na vitu vingine kama utani wa hapa na pale wa Young African, huenda ndio sababu. Bwana, weka maoni yako hapo kwenye upande wa comment, unadhani kauli